Na wanachama wa viongozi ama wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Kakamega wanalalamikia ukosefu wa soko bora la maziwa ikilinganishwa na pesa wanazowekeza katika ufugaji huo.
Na wakizungumza katika eneo bunge la Likuyani, wafugaji zaidi ya 2,000 wamejitosa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali, ila tu kiangazi na ujio wa janga la korona nchini umeathiri kilimo hicho cha pamoja.
Aidha, wafugaji hao wamefaidika na mafunzo ya kuzalisha maziwa ili kunufaika zaidi na kuimarisha kiwanda cha maziwa.
Okay, let us pray.
We need funds to support our farmers on the issue of onward lending because we realize that most of these farmers do not qualify for commercial loans from the banks because of the requirements by the banks. So we said as Sirikwa, since we have the security details for a loan, we go for a loan and then do onward lending to farmers.
Tungali tunatafuta market kwa sababu pricing of the milk is actually below the belt because tunaona kazi ya kulisha ng'ombe moja ni kubwa na inataka pesa nyingi, na ndio sababu tukasema kama market itapatikana au tutafute njia ya kuweza kuadd value to our products, we know we are going to enjoy the trade.
Through trainings on milk quality and also from our key partners, currently we are rejecting almost zero. It is zero that we can now trace back to the farmer.
It has been a compound of drought. It has been a compound of low prices. And then recently, after 2010, the issue of COVID, it affected us so much. I remember when children came home, we lost about a quarter of what we normally collect.
Hakuna njia tutapata maziwa kutosha mpaka tuweze kusupport hizi cooperatives kama Luli Union ikuje pamoja isanye maziwa so that wakati hiyo mradi itakuwa tayari itakuwa tunaweza kupata maziwa ya kutosha ya kuprocess.